So, ladies and gentlemen, welcome to Citizen Digital, and today we're hanging out with a former police constable who turned into a street entrepreneur. Talking about Dennis Munyao, who is right there with us and is going to be telling us a lot more about how he tried to transition from a government position to a street business person. Ni aje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
So the last time tulikuwa na wewe ulikuwa umepiga full combat, ulikuwa na mchuma na ulikuwa mboka mbaya. But leo kwa ground vitu ziko different.
Ground kunare. Vitu ni tofauti ya.
Yeah.
Niliamua kuquit after a lot of pressure, a lot of kutokuwa recognized kwa service.
Okay. Okay. Okay.
Niliona service ni kama haini accommodate venye mimi niko.
Okay. Okay. Okay.
Niko na huku nje wasee wa Mukuru kwa Njenga ni mara daima, they love me, they can accommodate me, they love whatever I do.
Okay.
Nikaamua kurudi.
Okay.
Kurudi nikarudi kama raia.
Mm.
Walinisuspend, walinisimamisha mshahara kutoka August.
Uh-huh.
Na mimi niko na sitaendelea tu kwa naona nabembeleza.
Yeah.
Natoka hiyo ofisi naingia kwa hiyo ofisi nyingine, maofisi mingi.
Yeah.
Na mimi nikaona hiyo pressure mingi ni into depression.
Mm.
Sitashinda nikichase kitu.
Mm.
Kitu napaswa kuwa yangu lakini nanyimwa.
Mm.
Nikakuja mimi nikaanza shughuli ya mahindi.
Mm.
Sasa tuko when is today? Tuko 11 days old.
Yeah.
Ilianza date 1st of April.
Okay. Mm.
Yeah, so mimi ni raia, mimi niko mtaa na mimi ni mahindi nauza mahindi chemsha.
Mm. That's nice. So, of course, we'll talk a lot more about that, but let me take you way back.
Yeah.
Maybe tunaweza tuambia ulizaliwa wapi, uligrow wapi, ulienda shule wapi, and how was life growing up?
So mimi kuzaliwa nimeanza tu, sisi tumezaliwa Dandora, Dandora phase 1. Kuna place kuna shule inaitwa Greenie. Dandora, unajua Dandora Girls?
Mm.
Hiyo shule wanaboda tena Greenie.
Okay.
Nyuma kidogo kuna place sahi kuna hospitali inaitwa Mukunga Hospital.
Uh-huh.
Hiyo plot ndio ilikuwanga si plot yenye sisi tulikuwa tunaishi.
Mm. Okay.
After mashida kidogo kidogo wazazi wakadecide kutupeleka ushago. So sisi tumelelewa ushago most part of my life kama tini. Tumelelewa Kitui, kwetu ni Kitui, place inaitwa Kamanyi.
Okay. Oh.
Sisi tunaingilianga place inaitwa kwa Vonza. So unajua kwa Vonza University hapo mahali kwa KU.
Mm. Yeah, kwa kwanza najua.
Sisi tunaingilianga hiyo njia mara mkono right.
Okay. Mm.
Kwa former DIG alikuwa anaitwa Kitili.
Mm.
Ni msee wa kwetu.
Okay.
Kusoma nimesomea shule inaitwa Nzeve, Nzeve Primary School. Mimi nasomea shule kadhaa. Nilianzia Kamanyi.
Okay.
After Kamanyi ikakuwa transfer nikapelekwa Nzeve.
Uh-huh.
High school nikaenda shule inaitwa Mtito Boys High School, iko Mtito wa Ndoa bado Kitui County.
Mm.
Mzee akakuja akakuwa mgonjwa sana nikiwa form 3.
Mm.
Nikaona napatia familia pressure sana. Na ni kitu hadi wa leo hajai believe.
Mm.
Nilitokanga tu shule mimi nikasema nataka kwenda day school.
Mm.
At least ile lifestyle tulikuwa tunaishi kitambo tuendelea kukaa.
Mm.
After that nilipatanga sitcom ya Kenya Poly.
Mm.
Kenya Poly bado sikumaliza nika drop out.
Nini ili happen?
Nilipatanga kazi. Mimi nilikuwa nafanya kama promo.
Oh. Okay.
Hizi mapromo watoto wa mayuto walikuwa wanafanyanga kitambo za Airtel, Safaricom, Coca-Cola, Guinness, Get Booked, DSTV.
Uh-huh. Mm. Okay.
Mimi nimezunguka hizo mapromo.
Mm.
So ndo nilikuja kutulia, nilikuwa nafanya promo ya Huawei.
Uh-huh.
Walikuwa wanauzanga masimu, so nikaangukia huko Machakos, nikatumwa huko Machakos.
Okay.
So nikiwa Machakos ndo nilipatanga kazi ya polisi.
Uh-huh.
Yeah, that was 2017.
Yeah.
Yeah.
How was it because unajua si tunajuanga ukiingia kwa police forces is one of the sectors iko mad na corruption, especially getting a chance to get in. Wewe ulipata ngapi kuingia?
Mi niko na nikoli yangu DCI.
Okay.
Yeye ndo mkubwa wa DCI Machakos.
Oh.
Namshukuru sana, alinipatia chance pale hivyo tukaingia.
Mm. Mm.
Na amenishughulikia, amekuwa akinitetea tetea, amekuwa akinipiga, akinionyesha kaa hivi na hivi na raia, amekuwa akini guide kwa kazi ya polisi.
Mm. Mm.
Ni DCIO. Ni jamaa anajulikana, amesaidia watu wengi sana pia.
Okay. Mm. Mm.
Yeye ndo aliniingiza kwa service.
Okay.
Yeah.
So how was the experience, especially mse mwenye ume go through a lot growing up, and then the first time una get one of the best jobs ever?
I was happy by that time, I was happy.
Yeah.
Kazi ya polisi ni fita, ni tamu ukikaa na watu vizuri.
Mm.
Nilifurahia kupata hiyo chance, unajua kupata kazi kwa gova si rahisi.
Yeah.
Yeah, I was happy, excited a lot.
Okay. So umeserve kwa police for how long?
Tumeserve 7 years.
Uh-huh.
Sasa ndio tunaingia mwaka wa 8.
Okay.
2017, 2018, hiyo ni hiyo detail hiyo mwaka.
Mm. Okay.
Nimeserve Siaya, place inaitwa Akala.
Mm.
Akala iko on way to Bondo.
Mm.
Nimeserve Wagai, hiyo ni njia ya kutoka Luanda to Siaya town.
Mm.
Alafu station nikapost ingine huko tu post ingine inaitwa Kambare. Sasa ni from Kambare ndo nilikujanga Villa. Villa iko tu hapa hapa opposite hapa.
Okay.
Hapo nikakaa miaka 3. Ndio hiyo last year time kama hii ilikuwanga ni March. Nikapigwa transfer mpaka Garissa Dadaab.
Okay.
Dadaab nikaenda nikakaa kama ilikuwa mwezi mmoja na ilikuwa mwezi mmoja na kuna boys anaitwa Ray the Cop, rafiki yangu sana, amekuwa askari huko. Akanitetea tetea na boys mwingine anakuanga Garissa, muri wangu pia. Nikapelekwa ka post kanaitangwa Dagali. Sasa Malaria alikuanga sasa.
Okay.
Nikakaa huko, mapressure tu mingi mingi. Mashtaka hapa kule juu ya hizi maandamano na mambo tu ya social media pia. Yeah, na pia language barrier. Mimi nilikuwa natoa chini naondoka issue.
Yeah.
Lakini sasa ni hizo pressure za wakubwa.
Okay, before hapo ulienda viral ile time ya Gen Z protest. Ulikuwa polisi, gava imekupatia hiyo directive, you go and maintain law and order, lakini wewe venye ulifika huko ukaenda the other side ukasupport Gen Z protest. Ni nini ilikupush ukafika to that extent?
Mimi kitu ya kwanza sikuwa na support maandamano ama Gen Z. Mimi nilikuwa na support peaceful. Shughuli yote peaceful. Watu wasipigane, polisi wasipigwe, raia wasiuliwe. Unaelewa? Unajua ukiona msee anapiga kelele kuna reason. Huwezi piga tu kelele bure. Either uko na furaha ama uko na huzuni ama uko tu mavitu tu za kwako. So venye wasee walikuwa wanaandamana, mimi nikikwambia nilikuwa na by then nilikuwa OCS wa Embakasi. Mimi nilikuwa natumika sana kukuwa na maandamano peaceful. Wasee wakichoma area, mimi nilikuwa najitoleanga naenda kuzima hiyo moto, ninazima na raia. Nakumbuka siku moja tulitokanga pipeline huko juu stage mpya huko Taj Mall. Tukakuja mpaka Kware Police Station nikizima moto, tukizima moto na makajana makajana makajana. Lakini sasa polisi walichukulia, polisi na raia wengine walichukulia ni kama niko side ya waandamanaji. Hapana, mimi nilikuwa tu nasaidia kusikuwe na uhalifu, watu wasichome, watu wasibiane, watu wasiibiwe. Na hii mtaa kwetu ilisaidia sana. Vitu mingi huko hazikuharibika. Nikikwambia Kware Police Station ilikuwa ichomwe, but mimi nilisaidia sana hiyo Kware isichomwe. Lakini mtu hawezi believe. Ukiambia mkubwa wa polisi huwezi amini, unaelewa? So walichukulia ni kama nilikuwa side ya mayouth.
Okay.
Mimi nilikuwa hapo katikati. Yes, tuko shughuli. Pia uelewa pia sisi tuko shughuli. Tunataka bei ya unga ishuke. Na sisi tumekuja kuzuia ukishukisha bei ya unga usichome ile unga kwa duka ya msee.
Okay.
Na duka mingi sana zilibreakiwa into na zikaibiwa. Watu walipoteza vitu mingi sana kwa zile maarea polisi wako wana cooperate na raia vizuri.
Okay.
Lakini sasa askari wakachukulia as a threat.
Okay.
Yeah.
So is that the reason why ulikuwa transferred to Garissa?
Yeah. Nakumbuka end of abduction, maandamano end of abduction. I guess ilikuwa kama ilikuwa Monday, ilikuwa Tuesday. Nilikuwa tu shughuli zangu za tao. Nilikuwa nimeenda kununua microphone. Yeah, nakumbuka vizuri. Mimi sikuwa najua kama kuna maandamano. So venye nimemaliza tu kuchukua maboy ndo hao. Kumeanza kuona shughuli. Na mimi sasa nikiona shughuli kama hiyo na mimi ni msee wa mtandao, content creator, nikachukua chance.
Okay.
By then alikuwa OCS wa Central Talam mwenye sasa amefungwa na ile kesi ya nani ya ule Ojwang. Nilikuwa nimesimamisha boys fulani anaitangwa Ghetto President, anakuanga na nywele za goldish hivi amedai.
Yeah.
Ni jamaa anajulikana pia. Tulipatana mahali akaniita. Dakika kidogo kukajaa mayouth kama 100 na nikimuongelesha wasee wananitaja majina zangu, wanamtaja pia. So sijui huyo OCS wa Central alitokanga wapi. Sasa akakuja kama amenishika.
Okay.
Haikuwa rahisi. Alipata moto, alifinywa finywa na makajana, nikatolewa hapo. Nikaona hapa ngori imeanza kuwa kubwa, nikaamua kuondoka.
Okay.
So na mi feel hiyo ilichangia sana mimi kukuwa transferred kupelekwa mpaka Garissa Dadaab.
Okay. So did you face any disciplinary committee ama
Mingi, mimi nimeface mingi sana.
juu ya nini?
Social media, kukaa na watu vizuri, kwenda maandamano.
Okay. Yeah.
Mi mostly sikuwa naingianga kazi Sunday. Nilikuwa napiga kazi kutoka Monday mpaka Saturday. Meja kwangu hapa alikuanga beshte yangu sana. Yeye alikuanga anipatianga nafasi on Sunday na pumzi. Lakini sasa utapata kuna inspector mwingine mtiaji amekuja mwenye ako in charge hiyo siku na labda sijafika. Hataki kusikia. So kama ni kushtakiwa, mimi nimeshtakiwa sana.
Okay. So saizi hauko kwa police service. Uliresign ama ulifutwa?
Mara ya kwanza nilikuwanga nimeondokea. Wakanitumia kitu inaitwa warrant of arrest. Mimi ndio nikaambiwa na nikakuwa na feeling. Nikaenda nikarudi huko Dagali. Nikaenda kotiko, mimi nikaelezea nilikuwa na mashida zangu personal za kifamilia. Na nilikuwa nimeomba OCS nafasi. Lakini alikuwa ananinyima. Nikakuja nikasort maisha na vitu zangu hapa hivi za family na mama. Then sasa hiyo kurudi nikapata wametoa hiyo warrant of arrest. Kutoa hiyo nikakimbia kotini, mimi nikaenda nikabonga na judge. Mimi nikamwambia tu kweli venye kulikuwa. Venye tu nilikuwa nimeambia tu OCS. Nikamwambia walikuwa wananinyima nafasi, that's why nilidecide kwa OCS akaitwa, sikuitwa ni kwanza tu kustammer hapo hivyo, oh, mbona kijana mmemtolea deserter na mje mtafuta. Na mimi wako wamenipigianga, wako wamenitumia hata message. So after hiyo wakaona sasa mambo na koti hawezi succeed. Sasa ikarudishwa internal. I insist sana mpaka jaji akamuuliza, mbona why you pushing? Kama kijana alikwambia kuna mashida, mbona una push? Oh, si ile tu kuruka, unajua wakubwa unarukanga na ngori ngori yako hataki wakili wa ngori. So after 2 weeks nikaletwa letter ya suspension. Niko nayo tu, nitakuja kuiekelea kwa mtandao soon. Wakaniletea barua kubwa sana ya suspension. Na kesi zingine za huku, hizo za maandamano, hiyo time nilikuwa nimekuwa na DCI na hiyo time nini. Sasa ikakuwa sijui ni kaunti ama ni tano. Na mimi nikafurahia. But then nilifurahia sana venye walinisuspendiwa na mimi nikaondoka. Hapo station wakanichangia changia, sijui ilikuwa ngadha 10 ama 12. Mimi nikakuja, sasa hizo mshahara walikuwa wamesimamisha already. Mimi nikakuja nikaanza life kidogo. Kwanza nilikuja Thika kwa boys wangu wa nyumbani tangu Motuko, family friend. Jamaa akanihost close to a month. Kutoka hapo niko na kwa burden sana sana kwa huyu kijana. Na pesa pia yenye niko nayo tunatumia haraka haraka, inaisha haraka na sina income nyingine, ni content tu kidogo kidogo na ilete vizuri. Ah, mimi nikapigia mama, nikamwambia kuko hivi na hivi. Akaniambia, kijana wangu usijaribu kuja. Na ikakuwa wazazi nilikuwa nimewambia hii kazi mimi hupenda kuacha. Na ndivyo nikakuwa released. Hadi wa leo mimi nimezoea.
Okay.
Yeah.
So ulianzaje? Let's talk about your business ile inachemuka hapa nyuma. Ni nini ulipata wapi inspiration ndio ukaanzisha hii kuuza mahindi juu biashara ziko mingi?
Biashara ziko mingi. Mimi ni msee nimekaa hii area for sasa ni I guess mwaka wa tano sasa. Mwaka wa tano. So niliingia tu mtaa. Mimi ni msee nizunguka ghetto sana. I'm known here around here. Huku ukianza vurugu huku against me wewe ndio utapigwa, unaona? So nilizunguka tu nikaona wasee wa huku wengi wanauza nduma, ngwashe na miogo. Mahindi unapata tu ni kidogo kidogo.
Yeah.
Then nashukuru pia wife. Wife wangu ni msee mwingine supportive sana. Aliambia anza kuuza mahindi na ingia live. You never know. So TikTok na Facebook watakusupport. Nakumbuka nilikuwa Zabe na makajana nimetulia tu hapo Kimeni. Nilitoka ngapo nikakuja kwa mama. Huyu mama ni rafiki yangu sana, ni kama mama.
Okay.
Amenishikilia sana sana sana. Nikakuja nikamweleza, nikamwambia kulienda hivi unajua, mimi sasa sina source of income, nataka kuanza kuuza mahindi. Hata kushinda akiniongelesha niambia wewe kuja. So unajua yeye anaamini kama tu mavijana wa kawaida. Nikamwambia nitakuja. Nikaenda nikatafuta jiko, sufuria nilibaiwa na raia fulani. Akanibuyia hiyo sufuria. Jiko nilibaiwa na Mike Sonko pamoja na wifi.
Oh.
Yeye ndio alinibuyia ya. Jiko ilicost thao 4.
Okay.
Wifi ikacost thao 5. Hizo sufuria, hii sufuria ya kwanza ilikuwa 1500.
Okay.
Hiyo ya pili nimenunua out of hiyo shughuli.
Okay.
Stock nayo nilipewa na kijana nilikuwa na case na yeye.
Oh.
Kama complainant nilikuwa vile anauzanga mahindi. Mimi naenda nikabonga tu na yeye. Nikamwambia nataka unianze kunisupply mahindi na mimi sina do. Yeye akakataa.
Yeah.
Nikamwambia kesho fika. Wakidhani tu mchezo. Pa, nikaanza tu shughuli. So hii idea mostly ni mama amechangia sana.
Okay. Okay.
Yeye ndio alicome up na hiyo idea.
Ah, nice.
Na so far sina regret, ni kuzuri.
Yeah. So unauza mahindi like ngapi in a day?
In a day. Yes. Ni mingi, si kidogo.
Ngapi? 1,000, 2,000?
Ah, hazifiki huko.
Yeah.
Saa zingine 400, 500 pieces.
400 mahindi 400?
400, 500, 600.
Okay. On a good day, unaweza uza ngapi?
On a good day yenye tushauza mingi, tushauza mara tatu. 180, 200, 180. Ina depend na sizes.
Okay.
But tu zipanga kutoka 180 mpaka Rwabe. Rwabe ndo maximum zishaingia.
Okay.
So mara tushauza ni mara tatu na day. Hizo kama venye si umepata tumetoka sasa.
Yeah.
Tumepata hii ndo inaiva. Tuna ive tutoe, tunaacha ingine ikiendelea.
Okay.
Wase wa media wamenisupport sana, nawashukuru sana. TikTok, Facebook natumia pesa kutoka majuu, TZ, Uganda, Kenya sana.
Okay.
Hiyo 50-50 kwa kwangu ina count a lot. Alafu pia mtaa wase wana celebrate sana.
Okay. Of course tutaongelea hiyo part ya social media, but mahindi moja ni how much?
Yeah. Mahindi moja. Huyu jamaa anapenda mshahara sana huyu jamaa. Mahindi moja
Niambie, unajua maybe nimekaa na millionaire hapa. Eh?
hakuna milionea na bado.
Mimi nateseka.
Ina depend tumechukua wapi. Huku mtaa tunachukua mahindi na 25 huku. Kuna msako hapa na mwaga na mwingine ako pale.
Okay.
Tukienda Gikomba ama Marikiti tunachukua na mbao. Huku tunauza na 50.
Ati?
Huku tunauza na 50.
Unauza 50 mahindi moja?
Kuuza ni 50.
Hebu kwanza
Chukua. Hesabu ni ya nini? Huyu jamaa anapiga hesabu.
nipige tu hii hesabu. Juu kama 50 unaweza uza na let's assume 300.
Ehe.
Ako ni ka 15.
15.
Bro, unapata domo kushinda hata kushinda president. So busy koje so far?
Sina regret honestly.
Yeah. Yeah.
Na hata sitamani kurudi kazi ya polisi. Sina regret kabisa, kabisa kabisa kabisa.
Hautamani kurudi kwa polisi juu unaunda duo mob compared to how much you used to make in the police sector?
Kazi ya polisi mimi naipenda sana. Juu ni kazi na mimi hupenda kusikiza mashida za watu. Mimi hupenda kuinteract na watu, unaelewa? Na mahali walinipeleka huko sikuwa nafanya kazi venye nataka. Kazi ya polisi kama naweza rudi ni nikiwa Nairobi. Kama si transfer ya Nairobi, mi kazi ya polisi siwezi rudi.
Ukikuwa? Oh, so unataka kama ni polisi una work Nairobi?
Ni Nairobi. Na si ati nawaka Nairobi juu ya hongo.
Eh.
Mimi sikuwa nalishwa na hongo mimi.
Kwa nini? Mbona unataka ku work Nairobi?
Na nataka kureformisha makajana. Nairobi a lot of youths wanapotea sana. Sana kwa mihadarati, kwa wezi, depression ya mafamilies. Watu huko wamesota, unaona? Mimi ni msanii nilikuwa nimezoea kukulanga na community. That's why hata naweza kuambia kutoka Januari mpaka 31st of March, mimi sijatoa pesa yangu kwa mfuko ni buy chakula. I swear to the living God. Mimi sinunuangi chakula hii Nairobi, hii area kwetu. Mimi silipangi mat, nduthi silipangi. Nyumba nalala, niko na nyumba mbili Imara Daima na Mukuru kwa Njenga. Nilipewa na raia bure. Juu ile walai Mungu moja.
Serious? Okay.
Yaani za mabati sikatai, lakini mimi nalala bure. Wewe unalipa rent.
Mimi nalipa rent.
Mimi nalala bure Mungu moja.
Ah.
Moja nalala na kuna boys anaitangwa pastor wa vijana. Ni jamaa pia anajulikana mtaani sana. Nilibonga naye akaniambia hata usijali. Ulitufanyia kazi. Wacha tukulinde saa hii. Pale side ya juu kuna mama fulani Mkisii. Watoto wake ni mabeshte zangu sana. Niliongea na mtoto wa kwake. Akaenda akaambia mamake. Mamake aliambia hata hii kitu atunishinda ukiniambia. Huyo tunamjua ni wetu. Nikapewa room. Iko na hadi kitanda kila kitu iko hapo.
Oh.
Na nikaambiwa ukiamka hapo kuja ukule kwa nyumba. Ukienda Mrando ukisikia njaa ku. Huyu mama pia aliniambia nikienda Mrando.
Eh.
So reason ya kutaka kwa Nairobi ni bond na hao watu ni kusaidia watu wao. Si ati mimi niko mfiti ama maisha poa. Lakini kuna life fulani yenye mimi sikai. Na hiyo life nilikuwa naona mayouth wenzetu wakikaa tukiwa Dandora. Mimi nimepoteza mabeshte wengi sana back in Dandora. In the hands of police, mob justice na Masai, unaona? So na sana sana unajua ni kuanga ni boy child. Boy child akikosa kupata msee wa kummentor, tutapoteza wengi. Na sasa ukiangalia population iko aje? Si madem ni wengi kuliko maboy. Ni juu hakuna msee wa kumentor wasee. That's why mimi napenda kufanya kazi Nairobi. Reason moja yenye nafanya hata nataka kusimama KTMC hapa Imara Daima ni because of the community.
Okay.
Not because of my own interest, ni because of the community. Mimi by then nikiwa polisi hapa, most of the parents used to reach me niwasaidie kutoa watoto wao kwa mashida fulani fulani. Na saa juu hapo nilikuwanga limited. Tunataka hiki TMC hapa Imara Daima. Na mayouth wengine wengi wengi sana wamesema wanaona tu mimi mwenyewe ndo naweza toa community mahali iko saa hii. Na 2027 mimi niko kwa ballot kama Dennis Munyao aka Afande Denno, na tuko ready kufanya watu kazi.
Yeah.
Tuko ready kureformisha mavijana. Tuko ready kusaidia kupata mavijana wapate kazi. Juu ukiangalia a big number of the youths hawako kazi. Yes, najua wengi hawajitumi, yes, lakini wako na ile mentality ya Hata nikijituma sina connection, sina godfather, na hata niingiza kwa hiyo company.
Yeah.
Utapata wengi wamepeleka ma CV zao kwa a lot of companies around the area here. Lakini unapata hakuna respond.
Mm. Mm.
Tutakupigia, tutakupigia.
Mm.
So once nimepata hii kiti ya MCA,
Mm.
community ya Imara Daima na Mukuru kwa Njenga at large nitaichange.
Okay. Okay.
Mimi niko sure nitafanya kazi na before hata hiyo ifike, tumeanza hii shughuli ya Mei. Hii shughuli ya Mei imeandika watu wanne.
Mm. Oh.
Wanne, watatu. Sasa leo tuko wawili.
Mm.
Huyo mmoja hajarauka.
Mm.
Huyo mmoja hajarauka.
Mm.
Mwingine alikuwa wa media, alipata shughuli mahali akaniambia anataka kufika mahali kwanza. Na wase wanalipwa daily.
Okay. Mm.
Ni daily, ni pesa ya watu hata mimi sijui.
Mm.
So kama naweza fanya hii kitu nikiwa hata siko kazi, mimi si polisi, mimi raia wa kawaida.
Yeah.
Sasa tukishaingia kwa kiti MCA, we will create a lot of job opportunities for our youths.
Mm. Mm. Mm.
Nani angejua mahindi chemsha ingepatia msee punch daily ama thao ama 7 so?
Mm. Mm.
Hakuna msanii ana believe, si ni kweli?
Mm.
Eh.
So talking about politics, napenda, I like the idea that unataka kureform vijana na kuwapatia a chance au pia wajitafutie kakitu. But we all know that the political mobilization ya hii country ina revolve around pesa. For you to be an MCA in Nairobi, you need more than, let's say for example, 100 million.
Yeah, what for?
Wewe umejipanga aje? Wewe unajua ukienda kwa wazee watakwambia wewe tupatie ya macho, utawapea nini?
Mimi niko na watu. Mimi niko na watu.
Eh.
Pesa niliwapea kitambo through my work.
Eh.
Mimi niko na watu. Mimi sina pesa.
Mm.
Mimi niko na watu.
Mm.
Na ground kunari.
Mm.
Bro, unaitwa nani? Hebu jina lako once again. Nikubaya grao. Wa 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 wa.
Mm.
Hao wenye wanakuja na pesa hadi kuna wenye wanafukuzwa.
Mm.
Wanaambiwa hii ni area ya Afande Denno. Sisi hatukujui.
Okay.
Watu wanafukuzwa ai.
Serious? Eh.
Kwa nadhani mchezo.
Mm.
Mtu anauliza wewe miaka yote umekuwa wapi? Sisi tumekuwa hapa na fulani fulani fulani.
Mm.
So watu wameniambia hata we don't need your money. We know we don't have money.
Mm. Mm.
Na wameniambia ile kitu tu tunataka usitudanganye kama unafanya.
Mm. Mm.
Usikuje kukampenia mtu mwingine.
Mm.
Unakumbuka ile shughuli nilikuwa nafanyanga ya usafi mtaani? Nilikuwa nasafishanga mamitaro back in the police.
Mhm. Mm.
Nilikuwa napeananga chakula.
Mm.
Nilikuwa nimeandikisha mavijana kazi nyingi.
Mm.
Vijana kama 10 hivi nimeandikisha majina.
Mhm.
Haya, nimepeana pads, pampers, chakula.
Mm.
So let me say mimi kwangu pesa ni watu.
Okay.
Hao watu sasa ndio pesa yangu.
Mm.
Yeah.
So how sure are you hao watu wanakupromise watakupigia kura?
Mwanaume ni risk.
Mm.
Mwanaume ni kurisk.
Eh.
Na there is no story without risking.
Mm.
Unajua afadhali uriski kitu usemange nilifanyanga kuliko kusema nilikufa bila kufanya kitu nilikuwa nataka kufanya.
Mm. Yeah.
Tuna push.
Mm.
We hope for the best na tunaomba Mungu kila siku.
Mm.
Na unajua Mungu ndo analetanga kila kitu.
Mm.
Unaweza kuwa na pesa zako mingi na ukose kuchaguliwa.
Mm.
Tumeona wase kama Salasya. Tumeona wase ule, kuna ule msee mwingine alipeangwa gari na Uhuru.
Yeah, nakumbuka.
Wase wengi sana wamepiga shughuli bila hata do na wakapi.
Yeah.
So ni manifesto yako.
Mm.
Kidogo acha niangalie nini. Unaweza kuja by the way unisaidie?
Sawa.
Kila siku mimi naamkanga 3:30 each and every day tunaamkanga 3:30.
But then nataka kukuuliza, how is your typical day?
I wake up 3:30.
Mhm.
3:30 na set alarm ya kwangu.
Mm.
Nikisha set alarm ya kwangu naamka na brush meno.
Ama hii umetega naye?
Nimetega na mama nitapelekea nani aninunulie juu fundi.
Oh, okay.
Sasa shika hapo tutoe sufuria tuangalie meiva venye ziko.
Mm.
Ama unaogopa kuchomeka?
Eh, usinichome bro.
Jamaa anaogopa kuchomeka bana, na sisi tumezoea.
Eh, bana unajua unaweza.
Mama kuja tuangalia mahindi. Huyu ndio mama anatuangalianga mahindi each and every day.
Oh, okay.
Anaitangwa Mama Kisavi. Nampenda sana, ni mama amekuwa akinisupport.
Okay.
Leo nataka tumweke kwa Citizen. Leo utaingia kwa Citizen mama yo.
Mm. Habari ya leo ma'am? Uko salama?
Salama sana. Eh.
Okay. Leo si tumekutembelea huku na tumekuja kutembea kuona huu kijana yako.
Ehe. Ehe.
So maybe tu unaweza tuambia wewe ulimjua lini na unamjua aje?
Kijana tumekaa naye, tumejuana kwa muda, sio hivi karibuni.
Uh-huh. Okay.
Tumeleana hapa, akikula hapa kwangu, na wakati alitaka
Okay.
Nikikula bure ukinisupport.
nikimsupport.
Okay.
Wakati aliniambia nataka kuanza biashara, kaniambia nataka kuanza biashara ya mahindi, nikamwambia hii ni nzuri.
Eh. Mm. Okay.
Kaniambia hana mahali pa kuweka, nikamwambia nitakusongea hapa kama mtoto wangu.
Okay.
Na nikamsongea na nikamfundisha vile moto inaakishwa, vile mahindi inaiwekelewa.
Mm. Eh.
Kiangalia hivi unaona haijaiva, unaongeza moto, nafunika tena ndio ive vizuri.
Yeah. Yeah. Okay.
Na ninampenda kwa sababu ameshika vizuri na anang'ang'ana kabisa kabisa, anatia bidii kabisa.
Yeah. Anang'ang'ana sana. Okay. Sawa sawa.
Tukiamka 3:30 tunaingia soko.
Mhm. Soko unaingia wapi?
Hapa tu chini kuna mahali kunaitwa Sidarek hapa hivi.
Mm. Mm.
Tunaingia chini hapo hivyo, kuna majamaa humwaga mahindi hapo Wakamba.
Uh-huh.
Mahindi zingine zinatoka TZ, zingine zinatoka Kenya.
Mm.
Tunachagua mahindi, tunachagua zile mbichi, zile soft kabisa.
Mm. Okay.
Hizo zinakuanga fiti za boiled corns.
Mhm.
Juu huwezi chemshia, huwezi steam mahindi ngumu hivi itakuwa.
Ah.
So most of the time trip ya kwanza natokanga kitu 6 6 to 7, 7:38 hapo hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio zinakuanga zimeiva, lakini leo tumechelewa, tumetoka nini? Tumetoka 9.
Mm.
Saa zingine tuko na challenges kadhaa.
Mhm. Okay.
Napata mahindi haijafika ama inafika late.
Mm. Yeah.
Aya, zingine time nyingine zinakuja zikiwa ngumu, zikiwa ngumu sana.
Yeah. Oh, so lazima upige selection.
Zile soft kabisa. Kwanza kama huyu jamaa amenieleza zake ni tamu sana, ni soft.
Mm. Mm.
Kaa zote, ni zote actually ni soft zote.
Okay.
Aya, kuni tunachukuanga za Rwabe za 200 most of the time.
Mm. Mhm.
Na zile tuna 100. In short, mi hapa
Mm. Mm.
sijakuja kupiga shughuli nijilee, mi nalea watu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Hata mtu akiniambia nakubebea na Rwabe, mimi siulizangi. Nampatia tu hiyo Rwabe.
Mm.
Hiyo ndio maana tu inakutosha, nakupea tu hii, nakupea tu hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Tangu tuanze tulianza date 1.
Mm.
Date 2 tulikuwa na kasichana, nilikapata kakiwa tu na mashida kidogo kidogo, mambo na naelewa venye siku hizi kuko.
Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Venye kaliniona kalianzanga kulia.
Mm.
Kauliza unalia juu ya nini?
Yeah. Yeah.
Kakanieleza story yake.
Mm.
Nikamwambia kesho rauka.
Mm.
Actually hata nikamwambia anza tuanze tu saa hii.
Mm.
Kakatuanisha mahindi tukaenda, nikabuy hiyo siku nilimbuy lunch nikampiga kidogo.
Mm.
Nikamwambia the following day akashika nyumba anakaa na best yake.
Mm. Mm.
Kidogo kidogo ule kijana mwingine naye akakuja.
Mm.
Kuna mwingine anaitwa MC Topa, hajafika leo, ameenda shughuli fulani.
Mm. Mm.
So tuko wengi. Huyu anakujanga saa 12, huyu tunamkanga naye 3:30 na huyo kijana mwingine.
Okay. So venye hii imejaa hivi, ina take how long kuiva?
Yeah. Hii ina taking 1 hour to 1 hour 30 minutes.
Okay.
2 hours, 2 hours inakuongesha hivyo already.
Okay.
Tuko kwa road.
Mm.
Unajua hizi inakuanga ni tumefunikia hapo ndani.
Oh, funike. Mm.
Ndio hiyo moshi yake, hiyo steam yake ndio inasaidia kuivisha.
Mm. Ndio naisikia kuchoma.
Na mahindi chemsha kuna venye ziupangwa, zinapangwa zikiwa zimesimama simama hivi.
Okay.
Si ati unatupa tupa. So hiyo
Ah, so iko na design pia ya kuzipanga.
kuna design na hii karatasi, hiyo karatasi inazuia a lot of steam kutoka nje.
Mm. Mm.
Hiyo steam ndio inasaidia kuivisha, ndio maana zinaitwa steamed corns.
Mm. Ah, nice. Nice.
Corns barbecue. Ziko na majina mingi nilijua after nimeanza hii shughuli.
Mm. So, Denno, what is that one thing that you miss, that you used to enjoy, especially in the police sector?
Patrol.
Mm.
Mimi nilikuwa napenda patrol sana.
Uh-huh.
Kuinteract na watu, unaona?
Okay.
Aya, hiyo safisha mtaani nilikuwa nafanyanga.
Mm.
Aya, kuwa na watu wakubwa, wako na pesa kubwa kubwa na magari kubwa kubwa, ati wanaletea mashida zao.
Mm. Yeah.
Who am I?
Yeah. Yeah.
Who am I ninasolve mashida za watu wakubwa kubwa? Na mimi si interaction na watu sana.
Yeah. Yeah. Mm.
Na mimi nilikuwa napiga zoezi sana.
Mm.
So nikipiga zoezi nikivalia ile kale ka uniform kangu na ka the new sheriff in the town.
Yeah.
Yeah, na I miss, but na miss huku Nairobi. Kama si Nairobi, ai wacha tu ikae.
Yeah. Okay.
Lazima uringe. Ringa mwanaume ni kuringa pia.
Yeah.
Una set values.
So if you get an opportunity to meet the police IG, Inspector General, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia wache kuharass police junior, aambie mapolisi wengine wache kuharass police juniors.
Uh-huh.
Naweza mwambia police junior wapatiwe nafasi wajibonge.
Mm.
People are going through a lot, a lot mtaani.
Mm. Mm.
Naweza mwambia shughuli kuko juu mshahara pia iongezwe.
Mm.
Naweza mwambia ache kuwekwa box na wanasiasa.
Mm.
Hata president himself acha kumweka box.
Mm.
Kenya Police ni iko independent.
Mm.
Yeah. So hii kubeba wana na wanasiasa haipaswi kukua.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah, mimi naweza mwambia hivyo. Na watoto wakubwa wache kufanya kazi tu area ya Nairobi peke yao.
Mm. Mm.
Kila mtu afanye kazi area tu fi. Kila mtu anataka kunona.
Mm. Yeah.
Ama ni aje hutaki kunona?
Nataka kunaona bro.
Lakini sasa wasee fulani wanatumwa huko wawili wanakaa miaka kaa 10 huko.
Mm.
Mimi si msee kwa miaka 10 huko bro.
Mm. Yeah.
Aya, mimi hapana. Tunalea.
Mm.
Tuna grow, we got dreams.
Yeah.
Mimi nilikuwa tool mzuri sana ya kutumika huko mtaani huko Nairobi for community policing, unaona?
Yeah.
Lakini wanaweka wazee kwa hizo maofisi. Haifai. Wazee wamekuwa hapo, they know nothing about community policing.
Yeah.
They know nothing about police work. Kazi yetu kuzunguka tu maofisi na mavitambi zenye hazileti shangwe kwa kikosi.
Yeah.
Hiyo si fiti kusema tu kweli.
So you have a very big following, especially on TikTok, social media. Hiyo social media imekuimpact aje as a person?
Kitu ilianza kama joke. Sasa ime turn life yangu to another story. Nakumbuka nikianza hii shughuli nilikuwa nafuliza dhao 10. Lakini by the following day time kama saa hii nilikuwa hiyo fuliza imelipwa na niko na kitu kama dhao 3 dhao 5 hapo hivyo. Yeah. Mimi imenisaidia. Social media ndio imenisaidia kusema tu kweli. Social media imenisaidia, nimepelekwa Mombasa bure na Jambo Jet bure. Social media imenisaidia, nimepata vitu mingi sana bure. Hata kuna msee aliniletea kuni hapa na gari yake kutoka Athi River, ni through social media. Tulipewa nduthi through social media. Hizi vitu zote zimekuja through social media. Hata hii nguo nimenunua out of this. Yeah. Social media mimi imenisaidia.
Okay.
Na mimi naweza ambia mayouth ama watu wote waamke. Social media iko Kenya tuko 51 million population yote. Population ya 51 million. Si ni kweli? Ukipata wasee punch ama milioni 1 au wasee wanaweza kulisha. Na ukuwe mtrue, ukuwe consistent, ukuwe mclean na ukuwe honest, ukuwe tu kijana tu mzuri. Vijana sasa hivi wameingilia mihadarati sana. Vijana sasa hivi wamekuwa ignorant sana, unaona, na impatient. So mimi naweza ambia makajana tuingie pale social media. Be creative.
Kuna vijana wenye wanakuangalia, they look up to you, juu wameona ulikuwa in another place and you are in another place now na una thrive fiti. Uko na advice gani kwao?
Nikiwa polisi nilikuwa naambianga mavijana jitume ama utumwe. Usipojituma utatu. Kujituma ni ku wake up from the comfort zone. Toka hapo kwa hiyo comfort zone yako, unaelewa?
So Denno, mimi nimefurahi kuongea nawe.
Shukran pia.
All the best mazee.
Thank you.
Na ukikuwa MCA usinirute. Sawa.
Mimi ni mzee wa ground. Mimi ni mzee wa hood, siwezi kuruka anytime.
Usinirushe mazee. Eh.
As long as una support.
Eh.
Hatutakangi pesa mingi kwa mabloggers, bado unajua life ijaanza kwa fiti.
Eh. Eh.
Juzi kulikuwa na mavijana wengine hapa wakanunua mahindi za dhao moja.
Mm. Mm.
As long as una support tu shughuli yetu, mbona tu support shughuli yako?
Mm.
Na mimi niko available each and every time.
Okay.
Na nitaambia wase mayouth kwanza wachukue kura.
Mm. Mm.
Kama unataka kutoa kiongozi ngozi kwa hiyo kiti, ule kiongozi alishindwa kufanya kazi, tuma huyo jamaa nyumbani.
Mm. Mm.
Kitu ya pili, mayouth wa Embakasi South walete kura zote hapa Imara Daima.
Mm.
Mimi ndo wadhukuma.
Okay.
Mimi najua mashida za Njeri, najua shida za Awino, najua mashida za Otieno, za Kamau, za Mwende.
Mm.
Juu nimekaa nao kwa ground.
Mm.
Nimekaa kwa ground.
Sawa. All the best.
Na pia polisi watoke kwa OB, wazunguke zunguke. Si ndio?